Kwa makini, sawa eh? Tunatembea upande gani? Tunatembea upande gani? Upande gani? Naenda kuwaambia sababu. Sasa kwa nini tunatembea upande wa kulia? Tunatembea upande wa kulia kwa sababu upande wa kulia ndiko magari yanakotoka. Sisi tunatazamana na magari, sawa? Magari yanatoka mbele yako kule unakokwenda. Kwa hiyo endapo mazingira hatarishi yatajitokeza, ni rahisi wewe kujihami. Sawa watoto wazuri? Labda breki imefeli au dereva yule anayeendesha pikipiki amesahau kushika breki na amesha kukaribia. Ukimwona ni rahisi wewe kukimbia porini au kumkwepa. Sawa watoto wazuri? Ndio. Ukipita upande wako wa kushoto, nyosha mkono wa kushoto juu. Ukipita upande wa kushoto hauwezi kuona magari, shusha mkono. Ukipita upande wa kushoto hauwezi kuona magari kwa sababu magari yanatoka nyuma yako. Wewe pamoja na magari mnaelekea upande mmoja, uelekeo wenu ni mmoja. Hauwezi kuona magari yanayokuja nyuma, si ndio? Ndio. Wangapi wana macho kisogoni? Wangapi wana Danganya hawa. Wangapi wana macho huku huku? Macho ya nani yako huku? Hamna. Sasa hatutakiwi kutembea upande wa kushoto kwa sababu magari yanakuja nyuma yetu, hatuwezi kuyaona. Kwa sababu hatuwezi kuyaona, chombo kile cha moto kinaweza kikaharibika, labda breki ikafeli na pikipiki itakukaribia na itakugonga kwa sababu hautaiona mapema. Labda hautasikia honi au sauti ya mgurumo hautausikia. Lakini kama unatembea upande wa kulia, likiwa linatoka hata kule mbali unaiona. Ukishaona inapinda pinda, wewe kimbia porini, sawa? Ndio. Ehe. Sasa ukiwa unatembea kushoto hautaweza kuona kwa sababu ni mpaka ugeuke. Sasa huo muda wa kugeuka geuka, chombo kile kinakuja kwa spidi, inaweza ikakukuta ikakugonga, alafu kugonga, nini kinatokea? Ajali ikitokea, kifo, si ndio? Ndio. Unaweza ukafa au ukavunjika mguu au ukavunjika mkono au ukavunjika kichwa. Kichwa kinavunjika, kichwa kinapasuka, shingo. Sasa ili tuepuke na hivyo vitu vyote, lazima tutembee upande gani? Safi sana watoto wa shule hii, mna akili kweli kweli. Sasa tutakwenda kuangalia mazingira, maeneo salama ya kuvuka barabara, sawa? Lakini kabla ya hapo nitawaambia tabia ambazo sio salama kufanya barabarani. Wangapi wanachezaga rede? Wanaopenda kucheza rede? Mdako sijui, mdako sijui rede. Hata wanaume wa shule hii mnacheza rede? Eh? Wanaume mnachezaga nini? Sasa wale wanaocheza mpira barabarani muache kucheza mpira barabarani, si ndio? Wale wanaocheza rede barabarani muache kabisa, si ndio? Kwa sababu unapocheza barabarani shusha mikono, shusha mikono. Unapocheza barabarani unajirahisishia wewe kupata ajali, sawa? Haupasi kucheza barabarani, mmesikia? Wangapi wanapiganaga barabarani? Kina nani? Kina nani eti wanapigana? Sasa wale ambao wanapiganaga barabarani muache, kwa sababu mnaweza mkapata ajali huku nyie mnapigana, pikipiki inakuja inakugonga, alafu unakufa, unawaacha baba yako na mama yako, hautawaona tena. Mnapenda hivyo? Sasa msicheze barabarani, sawa watoto wazuri? Ndio. Ehe, tumeshaangalia tabia ambazo sio nzuri kufanya barabarani. Sasa tunakwenda kuangalia mazingira, maeneo ambayo ni salama kuvuka barabara, sawa? Tutamalizia na kanuni za kuvuka barabara. Kuna sehemu ambazo ni salama kuvuka barabara. Kwanza, kuna sehemu ya kwanza inaitwa sehemu ambayo imechorwa rangi ya punda mlia. Nani anafahamu punda milia na rangi ngapi? Mbili. Rangi ngapi? Mbili. Rangi ngapi? Mbili. Ya kwanza nyeusi. Ya pili nyeupe. Ana rangi nyeusi na nini? Nyeupe. Sasa ukiona ile rangi, mnanisikia? Ukiona rangi nyeupe na nyeusi imechorwa barabarani, hiyo sehemu ni salama wewe kuvuka barabara. Ukienda ukasimama pale, magari yakija yakisha kuona umesimama pale, yenyewe yatasimama, alafu wewe utavuka barabara. Sawa? Ndio. Ehe. Sehemu nyingine ni sehemu ambayo amesimama Askari polisi. Sawa, watoto wazuri? Mnamwona askari? Yuko wapi? Wapi? Yule kule. Huyu hapa. Mkishamwona mtu kama huyu amesimama barabarani, unaenda unasogea karibu yake, yeye atasimamisha magari alafu wewe utavuka. Sawa, watoto wazuri? Ndio. Kuna sehemu nyingine ni sehemu ambayo barabara inaongozwa na taa. Sawa? Ndio. Taa za wapi? Taa za barabarani. Taa za barabarani. Kuna aina tatu za taa za barabarani. Kuna taa nyekundu, taa ya kijani na njano. Kumbe mnafahamu? Ndio. Sasa nawaonesha. Unaona hii rangi? Ndio. Rangi gani? Nyekundu. Ngoja tuchukue tunawasha bwana. Rangi gani? Nyekundu. Hii hapa. Hii hapa. Kijani. Sasa hii inasimamisha magari, lakini pia hii ya njano inasimamisha magari au watu wanaotumia barabara. Hii hapa inaruhusu, si ndio? Ndio. Hii hapa, huyu ni mtu gani? Wa rangi gani huyu? Nyekundu. Huyu hapa rangi ya kijani, sawa? Ndio. Huyu wa rangi nyekundu, taa barabarani inamuonyesha kwamba asimame, amesimama, sawa? Ndio. Huyu wa rangi ya kijani inamuonyesha kwamba ni kama anatembea, si ndio? Ndio. Ukiona rangi ya kijani na we unatembea, kwa sababu na yeye atakuwa anatembea. Sawa, watoto wazuri? Ndio. Alama ya zebra hii hapa. Umeiona? Ndio. Rangi ngapi hapa? Mbili. Nini na nini? Nyeusi na nyeupe. Hii ni rangi ya zebra au pundamilia. Rangi gani hii hapa? Nyekundu. Hii hapa? Njano. Hii hapa? Kijani. Ehe. Sasa ukikuta kuna rangi hizi barabarani, hizi ni taa za barabarani. Sawa? Huyu hapa ana rangi gani? Huyu mtu amesimama? Nyekundu. Huyu hapa? Kijani. Sasa huyu mtu mwekundu amesimama hivi. Sawa? Ndio. Ukiona taa za barabarani zinaonyesha mtu amesimama, na wewe usimame, usivuke barabara, sawa? Ndio. Ukiona mtu mwekundu, mtu wa kijani anatembea, amefanya hivi, si ndio? Hii si ndio kutembea? Ndio. Na wewe unaanza kuvuka barabara. Sawa, watoto wazuri? Ndio. Rangi gani hii? Nyekundu. Hii hapa? Njano. Hii hapa? Kijani. Tunamwona huyu mtu? Ndio. Rangi gani? Nyekundu. Huyu hapa? Kijani. Huyu? Blue. Huyu ni blue. Huyu ni rangi ya kijani, sawa? Ndio. Ah, okay. Bye.
Iko mbali waone. Hapo imepita pita huko chini sasa.
Huyu mtu wa rangi gani?
Nyekundu.
Rangi gani?
Nyekundu.
Huyu hapa?
Kijani.
Ehe, sasa ukiona kwenye taa za barabarani mtu mwekundu amesimama, na wewe usimame, sawa?
Ndio.
Ukimwona huyu wa rangi ya kijani anatembea, amefanya hivi, sawa?
Ndio.
Anatembea, na wewe sasa wakati huo unavuka barabara, sawa watoto wazuri?
Ndio.
Hii hapa ni rangi ya zebra. Ukiona rangi hii imechorwa barabarani pale chini, hiyo ni sehemu salama ya wewe kuvuka barabara, sawa watoto wazuri?
Ndio.
Sehemu ya kwanza nimewaambia ni sehemu ambayo kuna zebra, si ndio?
Ndio.
Au pundamilia. Sehemu ya pili nimewaambia ni sehemu ambayo amesimama askari polisi, ni sehemu ya kuvuka barabara, si ndio watoto wazuri?
Ndio.
Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo barabara inaongozwa na taa, si ndio?
Ndio.
Na sehemu ya nne ambayo unaweza kuvuka barabara ni sehemu yoyote ambayo hakuna askari polisi, hakuna sehemu ya zebra, hakuna taa barabarani, lakini ukiangalia kulia, ukiangalia kushoto, hakuna magari. Sawa watoto wazuri, wala pikipiki wala baiskeli. Hapo unaweza kuvuka barabara sehemu yoyote. Sio lazima ukifika barabarani utafute sehemu ya zebra au mtafute askari polisi. Hapana, sehemu yoyote unaweza kuvuka barabara, isipokuwa uangalie kulia na kushoto, pande zote, kama hakuna mtu unavuka barabara. Sawa? Ehe. Sasa tunamaliza kwa kuangalia kanuni za kuvuka barabara. Kanuni za kuvuka nini?
Ya kwanza lazima usimame ukifika barabarani, pembezoni kabisa unasimama. Hiyo ni ya kwanza, lazima usimame. Kanuni ya pili, lazima utumie macho yako kuangalia kulia, kuangalia kushoto, kuangalia kulia tena, si ndio? Unaangalia nini kulia na kushoto? Ehe, lazima uangalie magari na vyombo vya moto vingine vyote ambavyo vinakuja, sawa?
Ndio.
Alafu kanuni ya tatu, lazima utumie masikio yako kusikiliza. Kwa nini ni muhimu kusikiliza? Ni muhimu kusikiliza kwa sababu kuna maeneo macho yako hayawezi kuona, lakini masikio yakasikia, si ndio?
Ndio.
Mimi naweza nikasimama nyuma ya lile jengo nikawaita wanafunzi na nyie mkasikia, si ndio?
Ndio.
Lakini hamtaniona nilikokaa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo masikio yanaweza akasikia sehemu ambayo macho hayaoni, sawa? Kwa hiyo lazima utumie masikio yako unapokuwa barabarani. Lakini kanuni ya mwisho, lazima utumie akili yako, sawa? Ufikirie. Kwa mfano, umetoka huko unakotoka, labda nyumbani, unataka kuvuka barabara, ukaona magari yanakuja huku, mengine yanatoka huku, unafanyaje wakati huo? Na wewe unataka kuvuka barabara, wakati huo unafanyaje?
Unasimama.
Alafu unangoja magari yapite kwanza, si ndio?
Ndio.
Umefanya yani, nani amekuambia ufanye hivyo? Akili imekuambia, si ndio?
Ndio.
Umefikiri, si ndio?
Ndio.
Umetafakari ukafanya maamuzi, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa lazima utumie akili barabarani, usitembee tu kwa sababu utajisababishia ajali. Sawa, watoto wazuri? Kanuni ya kwanza kusimama. Kanuni ya pili
kuangalia kushoto na kulia.
Kanuni ya tatu
kusikia.
Kusikiliza. Kanuni ya nne, ehe, kaka mkuu yuko wapi? Kaka mkuu, dada mkuu, dada mkuu njoo. Dada mkuu njoo.